Mshikamano, mshikamano. Hivyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, ameniagiza niwaambie wafanyakazi wa Tanzania kuwa endapo hali hii itadumu, wafanyakazi wawe na matumaini kwamba atasema jambo hivi karibuni. Misingi hii ni muhimu ili kuepuka kuchochea mfumuko wa bei, kuhatarisha uhimilivu wa deni la taifa na athari nyingine kwenye utulivu wa uchumi wa taifa kwa ujumla. Na haya yote lazima yazingatiwe katika mchakato wa kuongeza mshahara, na hususan katika kipindi ambapo uchumi wa dunia umekumbwa na misukosuko mingi, ikiwemo vita baina ya Urusi na Ukraine, vita vya Mashariki ya Kati inayohusisha Israel, Palestina, Lebanon, Syria, Irani na Yemen. Vita hivyo vimepelekea kuvurugika kwa mfumo wa ugavi na kupanda sana kwa bei ya mafuta, mbolea, chuma na chakula. Na kama hiyo haitoshi, dunia imekumbwa na majanga mengine ikiwemo mvua kubwa na maporomoko ya ardhi ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu, magonjwa na hata vifo. Changamoto zote hizi zimeathiri pia uchumi wetu. Lakini pamoja na changamoto hizi, tathmini ya serikali na tathmini ya taasisi za kimataifa zikiwemo IMF, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Moody's, Fitch na kadhalika zimeonyesha kuwa uchumi wa taifa umekuwa stahimilivu kwa kiasi cha kuridhisha. Kwa Kimasai tunasema resilient to global shocks. Nchi yetu inakopesheka na ina mvuto kwa wawekezaji wa moja kwa moja kutoka nje. Hiyo ni tathmini tuliyofanya ndani, lakini ni tathmini ambayo imefanywa na taasisi za kimataifa nilivyozitaja. Pamoja na hatua hiyo, serikali imeendelea kuboresha maslahi ya watumishi kwa namna nyingine mbalimbali, ikiwemo kwa kulipa nyongeza ya mwaka ya mshahara, annual salary increment, ambapo mwaka 2023/24 kiasi cha shilingi bilioni 153.9 kililipwa, na mwaka 24/25 serikali imetenga shilingi bilioni 150.87 kwa ajili hiyo. Na kama mlivyosema kwenye risala yenu, kabla ya mwaka jana nyongeza ya mshahara ilikuwa imesimama kwa muda mrefu, lakini sasa tunajitahidi kuitekeleza. Kwa upande mwingine, serikali imeendelea kuwapandisha vyeo watumishi mbalimbali, ambapo mwaka 2023/24 jumla ya watumishi 81,515 walipandishwa vyeo, na mwaka 2024/25 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 252.7 kwa ajili ya kuwapandisha vyeo watumishi 219,924. Kabla ya kuhitimisha, napenda niwahakikishe ndugu zangu wafanyakazi na viongozi kwamba salamu za mkoa zilizotolewa hapa pamoja na zawadi ya vijana wetu wabunifu wadudu nitazifikisha kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mapema sana nitakaporejea makao makuu ya nchi Dodoma. Asanteni sana ndugu wafanyakazi kwa mapenzi makubwa mlioonesha kwa mkuu wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia wananchi wote wa mkoa wa Arusha na mikoa jirani. Ndugu wafanyakazi, kwa kuhitimisha, napenda kuwapongeza tena wafanyakazi wote nchini Kwa kuadhimisha sikukuu hii, na ninawashukuru tena kwa mchango wenu adhimu katika ujenzi wa taifa letu. Kama yalivyo makundi mengine kwenye jamii, kundi la wafanyakazi lina mchango mkubwa sana katika ujenzi wa nchi yetu, na serikali itaendelea kuimarisha mazingira ya kazi ikiwemo kuboresha maslahi ya wafanyakazi kadri hali ya uchumi itakavyoruhusu. Wito wangu kwenu wafanyakazi ni kuendelea kutekeleza majukumu yenu kwa bidii, maarifa, uadilifu na moyo wote, huku mkitanguliza maslahi ya taifa mbele. Nawaomba pia muendelee kuongeza tija katika utendaji kazi, na ninavisihi tena vyama vya wafanyakazi tushirikiane na serikali na waajiri kuhakikisha tunaongeza tija kwenye maeneo yetu ya kazi kwa manufaa ya taifa na wafanyakazi wenyewe, sambamba na kupaza sauti kuhusu madai ya wafanyakazi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, kazi iendelee. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi mengi kwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.